Ambalo ulikuwa unaliongelea kule nje.
Huku ni origi, huwa naongeza labda fito tu.
Fito.
Miti ni ile ile, tunaiona miti yenyewe ilivyo.
Nyingi sana.
Mibanga hiyo.
Huku hakuna wadudu kama nyoka huku juu?
Nyoka hawezi kupanda kwenye ukuta huu.
Hawezi.
Alafu kuna bundi wamo humu ndani. Sasa kwenye bundi nyoka hakai au aina yoyote.
Hakai kabisa. Kigoda. Ndio, naona hapa kuna kama kiti cha muda mrefu.
Livingstone alipofika hapa alikaribishwa na Mwarabu kwenye kigoda hiki.
Alikaribishwa na Mwarabu kwa kigoda hiki. Kwa hiyo kilikuwa kinatumiwa na Mwarabu. Sasa na mimi ndio. Naona hiki kiti hapa ambacho ni cha muda mrefu. Hiki ni nini?
Hiki ni vigoda vya asili. Kwa hiyo baada ya Livingstone kufika kwenye jengo hili, Livingstone alikaribishwa na Mwarabu kukalia kigoda hiki. Ndo viti vya asili.
Akikalia. Ndio vitu vya asili. Huo ni mti gani ulitumika huo kama unaweza?
Huu mti ni mninga.
Mninga. Ndio maana kimekaa muda mrefu sana.
Na unaweza kukaa.
Okay. Wapenzi watazamaji, hiki ni kigoda ambacho kimekuwepo muda mrefu sana. Hata Livingstone alikalia. Hata na mimi nimeweza kukaa katika kigoda hiki. Ninaona kuna jiwe kubwa hapa. Hili jiwe kazi yake ilikuwa ni nini?
Hili jiwe miaka ile kulikuwa hakuna mashine za kusaga mahindi, mtama. Sasa walikuwa wanatumia mawe. Unachukua mtama au mahindi unaweka hapa, unatafuta jiwe kubwa, unasaga, unapata unga.
Aha, kwa hiyo ulikuwa unasagia hapa.
Sio aka ni kwa ajili ili jiwe likikosa makali, mahindi yakiwa yanateleza, ndio unachukua aka unagonga gonga. Alafu kulikuwa na jiwe inakuwa kubwa kiasi, sio kama hili, ndio unakuna. Sasa sielewi hao wakarabati sasa sio wameliwekea wapi si. Ila kuna
Kuna jiwe ambalo lina nini? Okay, sawa sawa.
Hii walikuwa wanatumia kwa sasa hivi unaita kama vile chain.
Wanyamwezi hao. Alikuwa anaitumia kama cheni hiyo.
Ni vitu vya kutoka baharini baharini hivi.
Baharini. Sasa hivi hawatumii hivi.
Sasa hivi sasa hivi wanatumia zile za kisasa za kizungu.
Hii ilikuwa ni cheni ya Kiafrika. Sasa hivi za kisasa. Hakuna anayependa kuvaa hizi. Mbona hizi zinang'aa ni nzuri bwana.
Hiyo navaa labda Waswezi.
Waswezi.
Kuna mizimu fulani wanaitwa Waswezi. Wao ndio zaidi wanatumia kwa miaka hii.
Okay.
Hii kabla ya nguo walikuwa wanatumia magome ya miti kama nguo.
Wanavaa.
Unajifunga, unafunika sehemu za mbele huko.
Kwa wanawake ama kwa wanaume nao wote walikuwa wanatumia hiyo.
Kwa wanawake, kwa wanaume hivyo hivyo. Wanawake wenyewe tunakuwa tu vinakuwa viwili, kimoja unafunika huku, kingine unafunika huku. Ila kwa wanaume kinakuwa kimoja.
Kimoja tu. Na hivi naona kama kuna vinyago.
Hivi vinyago, kuna mzungu mmoja muda wake wa kuishi nchini ulikuwa umekwisha, anarudi Ulaya. Akaona hawezi kwenda navyo, akavileta hapa tuvihifadhi.
Alikuwa anaishi hapa Tabora.
Alikuwa anafanya kazi nchini hapa. Sasa kisha rudi kwao akasema hawezi kwenda navyo, akavileta hapa. Huwa akija na wageni kutoka Ulaya kule anawaonyesha hiki nilileta mimi.
Wapenzi watazamaji wa Travel Tourism Africa, tunaye Mzee Hamisi. Mzee Hamisi yeye ni mstaafu wa katika jengo hili ambaye amekuwa akitoa maelezo kwa miaka 39. Tunaendelea kupata maelezo yanayohusiana na kabila la Wanyamwezi na vifaa vyao walivyokuwa wakitumia kipindi kile na wakoloni walivyofika hapa na mambo ambayo waliweza kuyafanya na mambo yaliyohusiana na utumwa, kwa sababu Tabora kilikuwa ni sehemu ambayo watumwa walikuwa wakifikishiwa wakisafiri kwenda Bagamoyo, kwenda Zanzibar katika masoko ya watumwa ya wakati huo. Na tunaendelea kuongelea kuhusiana na mambo mengi yanayohusu Wanyamwezi, lakini na kuangalia historia iliyokuwepo hapa katika jengo hili ambalo ni tembe, lakini ni jengo ambalo ni la kihistoria ambalo nalikuta hapa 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 Tabora mjini. Karibu sana. Tuendelee.
Nimeshaelezea kwamba ni nguo.
Walikuwa zamani walikuwa wanatumia magome ya miti kujistiri kama vile nguo. Uliulizia idadi ya watemi. Idadi ya watemi waliotawala ni hii hapa. Kuna Mtemi Swetu, kuna Mtemi Fundikila,
Samahani, anza kuwasema hao watemi hao. Kuna mtemi ehe.
kuna Mtemi Swetu, Mtemi Fundikila, Mtemi Mnwasele, Mtemi Kiyungi, Mtemi Isike, Mtemi Nyanso, Mtemi Kalunde, Mtemi Saidi Fundikila, Mtemi Kasomba Kiyungi, Mtemi Mkasiwa, Mtemi Nasoro S Fundikila, Mtemi AS Fundikila, Mtemi Msagata Fundikila. Hauna nguvu, umebaki labda utemi wa matambiko tu.
Mhm. Samahani, kabla tujaendelea.
Nimesema kati ya wazungu wale wawili waliokuja kumtafuta Livingstone, Stanley na John. John alijipiga risasi ndani mu kwenye sehemu hiyo hapo,
Pale alijipiga risasi
ndio alijipiga risasi hapo, akazikwa kule nje. Kuna kaburi yake, baadaye tutaiona kama kutakuwa na muda. Sasa baada ya kumzika, miaka 20 iliyopita, Waingereza walileta huu msalaba wakaweka kwenye kaburi. Sasa kwa miaka hii msalaba wameutoa kwenye kaburi, wanahofia watu wanaweza wakaiba, wameweka msalaba wa zege. Huu wamehifadhi hapa ndani. Hii ni fimbo ya kawaida walikuwa kwa ajili ya kutembelea wale ambao wanajifanya mwinyi kama mwinyi mwinyi hivi, mwinyi wa Kinyamwezi, basi ndio anatembelea hii. Kuna kuwa na mitembeo aina mbili au tatu. Kwa mfano wale ambao kama mwinyi mwinyi mamwinyi wa Kinyamwezi hao, ukinunua labda mboga safi, kwa mfano umenunua kuku, kuna mtembeo wake.
ukiwa umemshika kuku, unatembea kwenda nyumbani
Umemshika kuku afu unakuwa mkakamavu hasa ukifika maeneo ya karibu na nyumbani.
na sura nayo inaonyesha
Na furaha kidogo. Sasa kuna mtembeo wa nyama ya ng'ombe au mbuzi, yenyewe unashika kama kawaida.
wanyama. Sasa umesema wanyama, sio kuku,
Sasa kama ni mfuko unashika kama kawaida,
na unahakikisha kwamba anayekuona anaiona.
unatembea mwendo wa kawaida tu sasa, ila unaanza kupiga kelele bado uko mbali, mnaona watu mnampokee nyinyi watu, unapiga kelele.
Napo unatembea na mboga gani nyingine?
Dagaa dagaa ukinunua mkono lazima uwe nyuma, inakuwa kama vile mtu ana mawazo kidogo.
Huyo ni mtu aliyenunua
Dagaa.
Naona kuna